Ningependa kukuhakikishia kwamba kuna mmoja tu ambaye anaweza kutupatia ahadi ambazo ni za kweli. Sisi kama wanadamu, wakati mwingine tunaweza tukapeana ahadi kwa sababu ya furaha, tunaweza tukapeana ahadi kwa sababu ya huzuni, tunaweza tukapeana ahadi kwa sababu ya situation vile ilivyo kwa wakati huo. Na wakati ambapo muda unasonga, unakuja unapata ya kwamba ile ahadi ambayo ulipeana umeisahau. Ama ile ahadi ambayo ulipeana imekuwa ngumu kwa wewe kuitimiza kwa sababu moja au nyingine. Lakini ninataka nikuhakikishia kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye anayaweza mambo yote. Na wakati ambapo Mungu anakuahidi jambo lolote, Mungu huwa anayatimiza na anayatenda kwa wakati ambao unastahili. Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye ni mwaminifu, and he is a covenant keeping God. Wakati ambapo unafanya maagano na Mwenyezi Mungu, hakika hayo maagano yatasimama miaka yote. Ni maagano ambayo yatakudai, ni maagano ambayo yatakuhusisha kila wakati, maagano ambayo yatahitaji uyatimize kwa sababu uliyaahidi, na Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye anakumbuka kila kitu. Ukiangalia maagano ambayo Mungu alifanya na Abrahamu, aliyafanya na akakuja kuyatimiza baada ya miaka 400. Kwa sisi wanadamu tuna mbio, tunataka kila wakati ambapo tunaahidi Mungu kitu, amba wakati Mungu ambaye anatuahidi kitu, wakati tunataka kitu kifanyike, tunakitaka kifanyike wakati huo huo. Tunasahau ya kwamba mambo hayafanyiki kulingana na mapenzi yetu, mambo yanafanyika kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa chochote ambacho tunakiomba, kwa chochote ambacho tunakitamani kifanyike, chochote ambacho tunakikusudia kifanyike, tusiombe yafanyike kulingana na mapenzi yetu, bali tuyaombe yafanyike kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza kukitamani kukifanya, na kwa upande wa Mwenyezi Mungu sio jambo ambalo amelipanga lifanyike katika maisha yako. Kwa hivyo, kwa chochote ambacho unataka kukifanya, umuhusishe Mwenyezi Mungu. Na ndiposa ukiangalia in the book of Matthew chapter 6 verse 9, tunaambiwa ya kwamba wakati ambapo tunaomba tuambie Mwenyezi Mungu, wacha mapenzi yako yatimie katika maisha yetu. Na wakati ambapo tunamuomba Mwenyezi Mungu mapenzi yake yatimie katika maisha yetu, hakika ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Kuna wakati ambapo mimi ama wewe unaweza ukataka kufanya kitu fulani. Unaweza taka hata kufungua biashara. Pengine unataka kufungua kibanda. Yale ni mawazo yako. Lakini mawazo ya Mwenyezi Mungu ama mapenzi yake ni wewe uwe pilot. Kwa hivyo utakuja upate kama kwamba unataka kuishi kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mambo yanakuwa ni mangumu, mambo yanakuwa hayaendi kabisa. Unajaribu lakini unapata una strain sana. Ni kwa sababu haujamuhusisha Mwenyezi Mungu na yale si mapenzi yake. Kwa hivyo, kila siku tumuombe Mwenyezi Mungu mapenzi yake yatimie katika maisha yetu, na hakika tutaishi maisha ambayo ni ya kupendeza, maisha ambayo ni ya kufurahisha, maisha ambayo yatakuwa ni ya kuvutia, kwa sababu tutakuwa tunaishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.